Samahani. Utoke kushika wanawake zako huko nje uje unishike mimi. Inahusu?
Basi basi Jasmine. Hapa tulipo tuko ndani ya fence ndiyo. Lakini hapa ni getini, mke wangu watu nje watasikia ugomvi wetu. Twende ndani basi. Njoo ndani. Njoo mama.
Mimi sikuelewi kabisa.
Mama Nasiri? Vipi mtoto amelala? Haya basi nakuomba mara moja. Unajua nini mke wangu? Mimi nashangaa wewe unaendelea kukasirika, lakini vitu sivyo hivyo ambavyo unadhania.
Banasi, hata siku moja tokea tumeoana hujai kuja unanukia perfume humu ndani. Siku hiyo ilikuwaje? Naona siku hizi umeanza kuchepuka, uko shaanza tabia zako.
Umeona sasa? Mimi sio kwamba namaanisha ufurahi au labda ni kitu kizuri. Ila fikra zako wewe ndizo sio nzuri. Mama Nasiri, hivi unajua siku mbili hizi tatu kwenye ndoa yetu kuna kitu kimekosekana, afu ni kitu muhimu sana kwenye ndoa. Kitu kinaitwa uaminifu. Hem, kumbuka mara mbili unaondoka hapa na unachelewa kurudi. Mara ya kwanza ukaniambia ulipitia kwa mama yako mdogo. Mimi sikumuuliza hata mama yako mdogo, nikaamini tu. Mara ya pili ukaniambia umepitia kwa rafiki yako. Vivyo hivyo sijamuuliza rafiki yako, mimi nikakuamini tu. Lakini mimi nimekuja na perfume na kueleza ya kwangu jinsi nilivyopata ile perfume ya kike kwenye mwili wangu, ila wewe mwenzangu hauniamini. Kwa nini wewe uniamini mimi? Au ndo mkuki kwa nguruwe kwa binadamu uchungu?
Hapana, lakini hata siku moja perfume mume wangu perfume. Hapana, kuna sehemu ulipita sio bure.
Basi mimi naomba isiwe mkuki kwa nguruwe afu kwa binadamu uchungu. Manasiri, mimi naomba tuaminiane. Sawa? Ndoa ni imani, mapenzi ni imani. Ukiona mna mahusiano au mpo kwenye ndoa amuaminiani, basi ujue kuna kitu muhimu sana mmekipoteza. Hiyo ndoa haina safari ndefu, itavunjika. Mama Nasiri, ukiona mwanaume sawa amemuoa mwanamke, yule mwanamke aliyemuoa amewazidi wote. Wale wanawake aliosoma nao, anaofanya kazi nao, majirani zake na wale wengine wote waliomzunguruka. Manake wewe umewazidi wote, mke wangu, wote kwa kila kitu. Ndio maana moyo na macho yangu yamekuona wewe. Alafu mimi bwana nilivyo, usichokijua, sipendi kusingiziwa. Mimi bwana, mtu akinisingizia atanisababisha huwa nifanye kweli.
Ha? Mimi mume wangu kafanye kweli?
Sasa kwa nini unisingizie? Si bora tu nifanye kweli nijue moja hii hatia ya kwangu. Mimi unajua mimi mtu akinisingizia tu huwa nafanyaga kweli.
Ha. Eti unafanyaga kweli? Uko unataka ukafanye kweli?
Nakwambia, yani mimi mambo ya kuzaniwa zaniwa mimi naonaga bora tu kama kesi iwe kesi.
Banasri, mwanamke yeyote angeona mume wake anarudi ananukia perfume ya kike lazima angekasirika. Haiwezekani, inakuwaje?
Hamna, yani kwenye mahusiano ukionyesha umwamini mwenzio ndio unamsukumia shetani amshawishi aondoke.
Mume wangu bwana.
Manasiri, mimi sijawahi kutoka nje ya ndoa kuanzia ile ndoa yangu ya kwanza mpaka hii, na sina mpango. Natoka nje ya ndoa natafuta nini? Yaani nini kwako nimekosa? Na usichokijua, kila mwanamke nyota yake kuna mwanaume anaendana nayo. Mwanaume tabia ya kuchovya chova ile inakuondolea neema ya wewe ya riziki na mambo kibao. Mimi najua hizo vitu. Sijui unanielewa?
Ya, kwa hiyo wewe kuwa na amani tu. Sawa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Kwa umenielewa eh? Mambo yaishe bwana. Kwenye ndoa kuna vitu viwili vikubwa sana. Imani, mambo ya uaminifu na upendo. Ndoa ikiwa na uaminifu na upendo inapepea tu, mnaona mambo yanaenda tu, sawa eh? Lakini tuzingatie sana mambo ya kuwahi kurudi. So unaaga unaenda Tandika, mara mpita Mbagala, pita Kisemvule, ni vitu kidogo vinaleta mashaka.
Ala mume wangu bwana.
Wivu ndo mapenzi, au sio? Maanake bwana, na wewe mke wangu ulivyo hivyo, ukitembea wauni humu tu. Kwa sababu watu wanakuambia ili walinazi kuliko walimwengu.
Unajua nini?
Ah, mimi nawajua tu. Wakisha kuona hivyo umepita pale na ulivyo,
Acha wivu bwana mume wangu na yeye.
Ah, walimwengu bora walinazi kuliko walimwengu. Walimwengu sio watu.
Acha mambo yako bwana.
Nikwambie, wakati siku ile umechelewa kurudi, ah, wivu nyie. Unajua nilikuwa nawaza nini? Nilikuwa nawaza huko, da, ukute mke wangu huko yuko na jamaa. Sasa hivi labda akamshikia kiuno. Yaani mimi ndio picha nazopata yani. Na majamaa walivyo wakitembea na wake za watu. He, wanakomoa kuliko wewe mume wake. Wewe unapiga kizembe. Wewe
Wanafidia.
Anataka ukienda nyumbani umenyooka. Kwa mimi nilikuwa nawaza sana pale.
Hata usiwaze hivyo.
Tuwe makini, sawa?
Sawa.
Kuna maradhi. Si nikwambia mwanaume anayekupenda ni yule aliyekuoa, sawa? Haya basi, ngoja mimi niondoke zangu mesele mesele kidogo, najua ishaisha hiyo.
Ishaisha.
Haya, perfume umesikia ile nilotoka nayo leo? Kwa hiyo nikirudi utaangalia kama nitarudi na nyingine tena.
Na ukifika tu nakukagua.
Sasa hivi mimi kazini mtu akitaka kuniwao namwambia hapana, mke wangu amenikataza, au sio? Au nifanyaje?
Satana huyu mke wake yukoje?
We niruhusu tu.
Ah, we, kuhusu hapana.
Kosa mimi nifanyeje? Au akiniona nakaa mbali mbali hivi.
Kaa hivyo.
Basi kama imeisha mimi nina amani, ngoja nikale misele.
Sawa basi baadaye.
Baadaye.
Usichelewe kurudi hivyo.
Au sijali, usizani kama nitarudi na perfume nyingine. Hii iliondoka nayo.
Leso yako naona umeiacha hapa, sio mbaya. Takuwekea ndani.
Hey, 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 hey. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi,
Naona kumekucha.
Kumekucha.
moyo nataka kupenda ila
Manasi. Kwani unaamka asubuhi hivi? Kwani usingelala baadaye ndio ungeamka?
Nimeona bora niwahi kufanya kazi nimalize, akiamka mwanao hapo vurugu mechi. Kazi hazifanyiki.
Ah, okay, kwa unafanya kabisa ile akiamka unacheza naye. Anasumbua eh?
Kanasumbua huko.
Sawa basi, pole, maanake asubuhi asubuhi. Mimi ngoja nikuache baadaye. Sawa?
Ah, mume wangu. Unajua hata nikikasirikaga, yani inakuwa niko vibaya na hasira. Nikikuangaliaga tu wewe. Ukiniongelesha hasira zangu zote zinanishaga.
Sasa nikupe siri. Na mimi hivyo hivyo. Unajua siku ile mimi natakiwa niwahi kazini, umeniacha na mtoto. Wewe nilikuwa nimekasirika pale. Sema huyu nitakuja nimtie makofi huyu. Ulivyofika tu pale na kasura kako, hasira zote zikaisha.
Mume wangu wewe. Kweli.
Nikwambie kitu. Leo nikirudi jioni Nataka iwe siku special, siku ya furaha sana mimi na wewe. Sawa? Ya na zawadi yako.
Wow.
Sawa? Kwa nikirudi, yani wewe nikirudi tu anza kunishangilia.
Kweli. Tafurahi.
Kweli eh? Hivi nikuulize swali. Mimi nikiwa nimeenda kazini, huwa unanifikiria nini nikiwa kule?
Usifikirie vibaya nakumisi tu.
Na unifikirie vibaya?
Yaani ukienda kazini, huwa nakumisi tu, natamani siku iende haraka urudi.
Basi na leo nitawahi kurudi, sawa?
Haya Mungu, nakutakia kazi njema na kila la heri.
Haya.
Mungu awe pamoja na wewe.
Haya, bye.
Bye.
Mahaba niue, niteketeze, unidekeze kwa ubavu wangu mie, nikumbate, unikole. Hey, hey.
Nina siku nyingi sijamchokoroa Mage, japo hata kidogo nimpashepashe nini. Sasa leo nataka Mage nimfurahishe, japo ile nyumba niifurahishe, maana naona yani bila mimi Mama Shadi anaona nyumba inapoa. Kwanza najifikiria hivi, Mponji kule alimwaga mke wake kwamba anakuja kutuona huku sisi kijijini. Ngoja mi leo nitaka nitesti mitambo nione aliaga au hajaaga. Hapo ndo nitajua, na kama hajaaga basi shughuli anayo. Halo.
Halo.
Oh, mambo.
Poa, za kwako?
Nzuri tu, si wewe?
Salama.
Nasri, hajambo?
Hajambo, si mwenzie.
Hajambo, mzima. Jamani, Shadi analalamika hajamuona ndugu yake Nasri.
Yaani Mponji kaja kutuona huku kijijini, wewe hujaja kutusalimia au ndio hutaki?
Hapana, nitakuja tu siku nyingine.
Wewe bwana, mi nimefurahi Mponji amekuja kutusalimia, kaja kuniona, lakini nikaona we haukuja, nikasema labda una vifundofundo bado unavyo moyoni, hujataka kuja kututembelea.
Ah, nilibaki na mtoto.
Sasa ukibaki na mtoto ndo huwezi kuja au hutaki mama amuone mjukuu wake Nasri?
Hapana, sio hivyo.
So nikaona tukiondoka wote hapa nyumbani atabaki nani? Kwa hiyo nikaamua tu nimwambie mume wangu tu aje, mimi nibaki na mtoto niangalie na nyumba pia.
Sasa si mtu wenyewe kijijini unaweza mkaja mkarudi siku hiyo hiyo, si mngekuja wote tu.
Sijali my dear, siku nyingine nitakuja.
Au bado umenikunjia, una kinyongo, una vifundofundo juu yangu mimi, ndio maana hujataka kuja na Mponji.
Hapana, yale yalishaishaga, sina kinyongo kabisa yani.
Haya bwana.
Mimi nimefurahi kuongea na wewe. Namsikia mtoto hapo analia sijui. Haya mwaya.
Haya, poa mwana, asante kwa kunikumbuka.
Haya sawa, msalimie Nasri.
Haya, msalimie pia bibi yake na Shadia, mwambie mwanangu nimemisi sana.
Haya, sawa, naye msalimie Nasri.
Ah, poa.
Haya.
Jamani, kwa mume wangu katoka kaenda kijijini kwa Mashada bila hata kuniambia. Kwani angeniambia kulikuwa kuna shida gani? Kwanza kaenda kufuata nini? Hapana. Au Mashada ananidanganya. Au anacheza na akili yangu. Namsubiri arudi hapa, haiwezekani.
Hey, hey.
Mama Nasiri mke wangu, Mama Chanja, Mama Ndombimbo. Mume huyo katoka kazini ameleta zawadi. Mume huyo katoka kazini ameleta zawadi. Mume huyo katoka kazini ameleta zawadi. Zawadi. Mama Nasiri, shida nini? Mama Nasiri mke wangu, nimetoka hapa asubuhi, tuna amani, tumeagana vizuri kabisa, na nikasema nikirudi ndakuletea na zawadi. Nimekuletea zawadi, umekasirika, umebadilika, shida nini? Mimi nimekukosea nini? Nipo tu kazini.
Nakuuliza, kilichokutoa hapa wewe kumfuata Mama Shadia kijijini ni kitu gani? Yaani miguu yako hiyo umeitoa hapa kumfuata Mama Shadia bila kuniambia chochote, bila kunishirikisha chochote. Unajua uko sahihi? Sinakuuliza. Unataka nini kwa Mama Shadia wewe? Kitu gani unachokitaka kwa Mama Shadia au kitu gani ambacho umekisahau kwa Mama Shadia?
Alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa kivipi? Si tulimtumia pesa? Kwani hatukumtumia? Hivi mume wangu una shida gani? Umemsahau Mama Shadia? Umemsahau tabia zake? Umesahau kila kitu kuhusu yeye. Sasa hizi unamwona ni mtu mwema mpaka unatoa miguu yako hapo unaenda kumfuata kule. Hivi mume wangu unanitakia mema mimi na mtoto wangu?
Mama Nasiri mke wangu, naomba twende ndani tukayazungumze. Wewe ni shetani tu mke wangu,
Yaani hapa hayawezi kuisha. Ninachokwambia, haiwezekani wewe utoke hapa umfuate Mama Shadia kijijini. Umenichoka?
sio hivyo ambavyo.
Umenichoka? Kitu gani unachokitafuta kwa yule?
Mama Nasiri mke wangu, hebu twende ndani basi tuyamalize.
Yaani mume wangu sitokuelewa hata kidogo. Umenielewa eh? Yaani kwenye ndoa ukiona watu washaanza kufichana fichana vitu, ujue kuna kitu hakiko sawa. Umenielewa eh? Haiwezekani wewe utoe hapa mguu wako bila kunishirikisha kitu chochote ukamfuata Mama Shadia kijijini. Umenichoka? Umenichoka mume wangu, nakuuliza. Kwani mume wangu umesahau nilichopitia mimi kipindi cha ujauzito wangu? Kwa nini unanifanyia hivi lakini mume wangu? Unanitakia nini mimi na mwanangu lakini? Unataka nirudi kule kule ambako nilipitia mimi na mwanangu aje apitie? Asante mume wangu, nakushukuru.
Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala.
Yahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila
Mama Nasiri,
Abe.
kumbe upo huku mamangu. Vipi mke wangu?
Poa.
Unajua nini Jasmine?
I'm very sorry. I'm really sorry, my love. Unajua, I hurt myself by hurting you. Ni vile tu basi siwezi kuzuia kukosea, lakini in my life yani sihitaji kabisa kusikia kwamba nakuja na kukosea wewe. It hurts me a lot. I'm sorry.
Mimi nishakusamehe.
Kweli. Nashukuru. Jasmine, usichokijua mke wangu, mimi kuwa na wasiwasi na mimi ukiniona na mwanamke yeyote yule katika hii dunia, hila si Mama Shadia, hila si Mama Shadia. Jasmine, naweza nikaingia matamanio na mwanamke yeyote yule, ila si Mama Shadia. Ah, I swear. Siwezi kuwa na Mama Shadia. Nakwambia.
Unakumbuka kipindi kile alivyokuloga ukaniacha na ujauzito mimi nateseka peke yangu? Umesahau? Mama Shadia ukiendelea kumweka karibu, ndipo yeye anaitumia hiyo fursa kufanya chochote anachojisikia. Maana naona unavyoenda unamfuatafuata mtu unaotoka hapo unamfuata hadi mkoani, anajua bado unamtaka. Yaani ilikuwa haina haja kabisa mume wangu ya kuinuka hapa kumfuata kule, wakati kama pesa za kumsaidia tulishamtumia.
Lakini Jasmine, unakumbuka kwamba wewe mwenyewe ulishawishika nilipokuletea issue kwamba na matatizo. Ilikuwa rahisi kwako wewe kuniambia tumsaidie. Wewe si ndio ulisema tumsaidie? Sasa na mimi si ndio hicho hicho tu, nimeshikwa tu huu tu ule ubinadamu basi.
Tulimtumia pesa, sio wewe kwenda. Haya, wewe kilichokufanya mume wangu uinuke hapa umfuate mkoani tena bila hata kuniambia, kimya kimya, ungepata shida nyingine huko ingekuwaje?
Hilo nalo neno. Lakini ameshatokea sasa, na mume nimeguswa kwamba nimemkosea mke, nimeomba msamaha. Si ndio mamangu?
Sawa, mimi nishakusamehe mume wangu.
Unajua kwa nini nakupenda sana? Moyo wako mwepesi sana. Unajua mume wangu hapa akakosea, I have to forgive him na unanisamehe. Thank you.
Sawa.
I love you so much.
I love you. Nakupenda pia.
Naona msamaha leo kwangu umekuwa mwepesi. Unajua wewe kuna muda unanikazia au leo kwa sababu nimeomba msamaha kwa Kiingereza sana. Na wewe hujui.
Pisha ukome.
Leo imekuwa rahisi kweli.
Mbona cha basiala basi.
Nikasema leo naomba msamaha kwa Kiingereza leo. I'm very sorry.
Nimeamua tu kukusamehe bwana mume wangu. Baba Nasri wangu.
Kweli eh? Mimi napenda. Una moyo mzuri sana. Unaguswa kwamba da mume wangu amekosea, ananiomba msamaha. Si ndio? Sasa mimi nina ombi moja. Naomba niende kwa Mama Shadia kijijini kwao.
Mume wangu, unaenda tena kufuata nini kule?
Jasmine, haya ambayo nakwambia wewe kwamba mimi siwezi kuwa na Mama Shadia, nataka nikamwambie leo kwa msisitizo ili anielewe. Nisiishie tu kukwambia wewe alafu nikiwa na yeye kule labda naongea vitu vingine.
Sawa, haina shida.
Unaniamini?
Sijui ukaenda ukapiga huko tu bure.
Nimpige wa nini mimi? Mimi siwezi kulipua bomu monchwali. Pate kesi kumbe watu walishakufa kitambo. Mimi naenda narudi mamangu, sawa?
Haya, poa.
Baadaye.
Ah.
Umu tu. Bye mama.
Ah.
Hey, hey.
Hivi Mashadi, wewe unanitafuta nini?
Kivipi? Sikuelewi.
Unajua nimechoma nauli yangu kutoka mjini mpaka huku kwenu kwa sababu ya mambo yako ya kijinga kijinga.
Mbona unanilaumu?
Wewe unampigia simu Mage ya nini yani? Kumwambia kwamba wewe sijui baba Shadia alikuja huku ili iwe nini?
Kumbe hukumwaga eh? Yaani mimi nikajua mume bora eh, unavyompenda sana mke wako umemwaga, kumbe hukumwaga. Kosa langu nini mimi kumpigia simu kumshukuru kwamba Mponji kaja kutusalimia asante. Haya, wewe unavyonilaumu shida ni nini? Yaani kisa nimempigia Mage au vipi? Na mimi kumpigia si Jasmini si Mama Nasi, nilimwambia tu kama kumshukuru kwamba nashukuru umemruhusu Mponji aje kijijini kutusalimia. Hivyo tu.
Wewe nakujua hata hujafanya hivyo kwa lengo hilo. Wewe umefanya una target zako. Ujue acha ujinga. Acha kuwa king'ang'a. Ukiachwa achika. Wewe unachokifanya ni ung'ang'anizi, yani unakuwa king'ang'a kwenye mahusiano ya watu.
Hivi wewe, yaani sasa hivi unaniambia mimi king'ang'a kwa sababu nilikwambia unioe mke wa pili au kwa sababu nimempigia Mage?
Sio ni kuoe mke wa pili. Mashadi, nikwambie kitu kuhusu mimi kurudiana na wewe. Hilo jambo futa kabisa. Wewe kwanza moyoni mwangu nilikuandika kwa penseli, kwa hiyo haikuwa ngumu sana kukufuta. Nilichukua tu ufutio ule wa penseli nikakufuta. Mwenzio yule nimemwandika moyoni mwangu kwa maka peni. Sawa? Kwa hiyo kumfuta itakuwa ngumu sana. Kwa kama unahisi labda itatokea kesho na kesho kutwa nitajisahau hata kwa bahati mbaya. Wewe unakuwa tu king'ang'anizi wa maisha ya watu yani. Wao wamekwambia hawakutaki, nakwambia kama ruba. Yaani mimi hapa hata maiti yangu haiwezi kukubali kukuoa wewe. Sijui unajua? Kwa hiyo nikome. Yaani wewe futa. Haya mambo mengine yamebaki tu kwenye ubinadamu. Naguswa tu kama binadamu ulivyoumwa pale nikasema ngoja nikusaidie, haikuishia hivyo. Nikasema wewe kwa sababu huyu amepata matatizo mbili tatu, ngoja nikamuone. Haya mambo mengine yamebaki ubinadamu. Sasa huu ubinadamu usichukulie kama advantage ya kwenda kuniharibia mambo mengine. Sawa, naomba ufute, futa, yani futa, futa, futa. Kama uliandika sijui na peni, tafuta kitu kinachofuta ule wino, futa, futa. Kwanza mimi mahusiano yangu mimi na wewe tuliandika na penseli. Chukua ufutio, futa. Haitokuja kutokea hata siku hii moja kwamba mimi nikarudiana na wewe. Kama yani lengo lako ni hilo. Sawa?
Sikia nikwambie Baba Shadia, mbona unaongea sana una panic hivi? Unataka kuniambia wewe si unampenda sana Mage na umemuoa kabisa, ulishindwa nini kumwaga eh? Eti yaani unanilaumu na wakati makosa ni ya kwako wewe.
Hayo ni mambo ya kifamilia.
Oho.
Wewe ya kuhusu.
Sawa.
Mimi nilifanya wema tu kuja kukutazama.
Kwa hiyo kosa langu ni lipi? Kumpigia simu?
Unampigia simu ya nini?
Basi sawa, nisamehe.
Unampigia simu ya nini? Yaani wewe akili zako wewe na hapo hujavuta bangi hivi, ukivuta bangi yani akili zako tu bangi tupu.
Nachoma moto da nzima.
Pumbavu kabisa.